Wakamtolea tudumu bana mane mane. Mamajusi wakamtolea talanta zao walipomwona mtoto Yesu, walimwabudu wakamtolea tudumu bana mane mane.
Raha yako, furaha yako, raha yako, furaha yako, mwisho wa siku ndiyo furaha yako. Acha roho mbaya, ewe muuaji. Ndugu mpendwa, wakati mwenzako anapobarikiwa inabidi tufurahi wote pamoja. Acha roho ya kinyongo. Ni kweli.
Kwa matowashi kutafuta wapigaji wa matowashi, alafu baadaye tunaanza kupashiana na mwisho. Kama unachukua vumilia, piga sasa, lakini inakuwa kama vile pasipasi mpira, kama vile pasipasi mpira.
Leta mziki wa mwisho.
Bwana asifiwe. Niko naona picha moja hapa, huko kama watu wa moto wanakuja kuingia kaburi.
Amena.
Kwa hiyo ninawaonea huruma sana.
Huruma.
Wako kanisani kama vile wanakuja kuingia kaburi. Hii sio kaburi hapana. Wafalme walimtetea Mungu wakapiga dansi. Walikuwa na hekima kuu zaidi yako wewe. Ninakutelemesha ndugu zangu, geuka. Wao wanapiga
Haleluya.
kitu kumheshimu Mungu na kujua aliyoniweka pumzi ni nani? Ni Mungu.
Amena mtumishi.
Acha nimpe sifa, nimpe sifa. Na wavijana wakaimba ujana wangu mimi ni nini? Si kitu mbele ya Bwana. Ujana wangu mimi si kitu mbele ya Bwana. Ninaamua nini? Ninaamua kumtumikia Mungu wangu. Sasa Mungu wangu.
Amena. Barikiwe mtumishi.
Bwana.
Jua Mungu ana mpango wa kuleta kila mmoja miongoni mwetu kwa sababu ana shabaha kubwa sana. Itabidi kila mmoja ajitambulishe kwa jina, sijui katoka wapi na kusudi la Mungu kumleta kuwa pamoja nasi siku ya leo mahali hapa. Basi itabidi tuanze na mkono wangu wa kushoto, tunaelekea upande wa kulia. Karibu.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Amisi Hassani, natokea Kansas City, Missouri. Nimejisikia leo kuja kujiunga nanyi ili nipate kubarikiwa na mahubiri ya leo. So mimi nakuwa Mkatolika, but nikifeel good naendaga kila kanisa tu kumhubiri because Mungu yuko mmoja. Yeah, something like that.
Bwana asifiwe. Pamoja na hilo mjue ya kwamba kwa sasa tuna kizazi kipya ambayo ni mtangazaji wetu tunavyomuona hapa. Si ajabu kama wewe unafanya mambo kama ulelemao ukaonekana kwenye TV unakuwa ni mtu mwenye ulikuwa umezubaa. Niwaambie ukweli, yeye kazi yake ni anatangaza habari, yani sasa hivi tunasema kwa lugha ya kwetu journalist, ni mtangazaji wa habari. Si ajabu ukajiona kwa TV kama ulikuwa ukizubaa kwenye ibada, wenzako wanaimba watakuwa wanasema lolela kashi la hata kalota ndani. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Ernest Rajabu, natokea Michigan Lansing. Hii ni mara yangu ya kwanza kushiriki mahali hapa. Nafikiri mimi sio mgeni kabisa kiroho, lakini ni mgeni kimwili, na ninafurahi sana kuwa pamoja nanyi kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana mpo?
Tupo.
Vijana mpo?
Tupo.
Msamahani sana. Kwa majina naitwa Kiza E Magiza, mtoto wa mzee Esomera. Bwana asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Nami pia nimetoka Lansing, Michigan na mpenda Yesu. Na kabla ya yote, sina muda mwingi kwa maana kutoka hapa nyumbani ni masaa kama 11, na nimejisikia kwamba tushiriki wote kwa dakika chache, na siwezi nikatoka hivi. Naomba wapiga ngoma washike ngoma.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kweli tukimaliza wimbo, ina maana amemaanisha kwamba tuone na wao wageni jinsi watakavyocheza, au tuseme ndugu katika Kristo, na baadaye ndio tutawasalimia tuone watakavyoruka. Bwana Yesu asifiwe. Basi